Karibu tena. Watu watatu wamefariki na wengine wawili kujeruhiwa vibaya baada ya mashambulizi ya kinyama katika mzunguko wa Globe hapa jijini Nairobi. Inadaiwa kuwa watu 30 waliwakamata watano hao na kuwashambulia wakitumia mapanga. Saida Swaleh ana mengi kuhusu taarifa hiyo.
Ni tukio linalosemekana kufanyika alfajiri ya leo pale genge la majambazi walipowakamata watu watano na kuwafungia kwenye chumba hiki. Baadhi yao wakiufunga mlango huu na kutoa mwanya ili kuwafikia watano hao kwa minajili ya kuwatoa uhai. Asubuhi ya leo maiti tatu zikapatikana zikiwa zimetolewa uhai kwa upanga, huku wengine wawili wakipatikana wakiwa katika hali mahututi.
That fourth body, there was still some life in it. So we rushed that one to Kenyatta National Hospital. Another person who was also in that group that was attacked, he is admitted at Guru Nanak Hospital.
Kulingana na polisi, kuna uwezekano kuwa ni njama iliyopangwa kwa utaratibu mkubwa, huku silaha walizotumia zikichukuliwa na maafisa wa usalama kwa uchunguzi wa kina.
The number of attackers or assailants, if you like, was about 30. Well, there's possibility that they used a vehicle because if they could have been on their feet, 30 of them, there's possibility that we could have detected them before even that attack.
Haijakuwa bayana dhamira la unyama uliotendeka hapa au hata wale waliopoteza maisha yao walizuiwa wakiwa wapi hadi kufikishwa kwenye chumba hiki. Kipande hiki cha ardhi cha ekari 1.5 kimekuwa na historia ya mzozo kwa muda wa miaka 7 iliyopita. Ni ardhi inayomilikiwa na msikiti wa Jamia ambao wamekuwa na mzozo muda mrefu na mahakamani na kikundi cha mekanika waliokuwa wakifanya shughuli zao kwenye ardhi hii. Saida Swaleh, KTN Leo.